Kwa sasa wagonjwa wa rufaa wanatibiwa ndani ya mkoa wetu na wameongezeka. Mathalan, wagonjwa 152,332 walitakiwa kwenda kutibiwa nje ya mkoa, wamepata matibabu ndani ya hospitali ya Mount Meru katika mkoa wetu wa Arusha. Lakini jambo lingine, tuna jumla ya watumishi 1403 wameajiriwa na kufanya idadi ya watumishi wa afya kufikia watumishi 3542, sawa na ongezeko la asilimia 69. Sambamba na hilo, tumeweza kufanya ujenzi wa nyumba 105 za watumishi wa sekta ya afya ambapo zimeongezeka na kufikia nyumba 423, sawa na ongezeko la asilimia 33. Pia jambo lingine, mkoa kwa sasa una magari 14 ya huduma za dharura ambulance, magari 9 kwa ajili ya timu ya uendeshaji mkoa RHMT na halmashauri CHMT kwa ajili ya shughuli za usimamizi wa huduma za afya yamenunuliwa, pamoja na ununuzi wa gari moja la huduma za Mkoba Mobile Clinic ambayo yanatumika. Na katika hili, kila jimbo katika mkoa wa Arusha Mheshimiwa Rais aliweza kutoa ambulance kwa ajili ya kuhudumia wananchi katika maeneo hayo. Ndugu waandishi wa habari, uboreshaji wa huduma za afya umerahisisha upatikanaji wa huduma za afya katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Arusha na kuwezesha mambo yafuatayo. Moja, kupunguza vifo vya mama wajawazito kwa asilimia 78 kutoka vifo 50 2021 hadi vifo 11 2025. Lakini jambo la pili, vifo vya watoto chini ya miaka 5 vimepungua kutoka vifo 859 2021 hadi kufikia vifo 117 2025, vikiwa vimeshuka kwa asilimia 86.4. Jambo lingine, kuanzishwa kwa mfumo wa rufaa M-Mama umechangia jumla ya kina mama wajawazito 1332 kujifungulia kwenye vituo vya kutolea huduma za afya tofauti na ilivyokuwa awali.